Wydad Athletic.
Ni yeye sasa Zinedine Belaidi ndiye atakayekuwa akikabidhiwa mwali wa kombe la shirikisho barani Afrika. Uwanja mzima sasa umenyanyuka, wote wanakwenda kutoa heshima kwa USM Alger, lakini hii inakuwa sehemu ya kukabidhi na hii inakuwa ni sehemu ya kupata picha ya pamoja kwa officials wote ambao wamekuja hapa. Mwali anaonyeshwa hapa, lakini tazama namna ambavyo ilivyo picha ya kumbukumbu inakwenda kupatikana, picha ya kumbukumbu. Pindi Chana pia alikuwepo, chini ya Heri Saidi pia naye alikuwepo. Sasa hapa ndipo penyewe, hapa ndipo pa kuonyesha kwamba mabingwa ndio mabingwa, hao ndio wenyewe USM Alger. Zinedine Belaidi sasa, yes, ni rasmi mabingwa wa 2022-23 USM Alger wakifanikiwa kumtandika Young Africans. Aggregate ni 2-2, lakini faida ya bao la ugenini inawapa nafasi USM Alger kuwa mabingwa wa kombe la shirikisho kwa msimu wa 2022 msimu wa 2023.
Hakika ilikuwa ni mechi nzuri sana, ilikuwa ni fainali bora sana kwa Usma kutoka Algeria. Hii ni furaha, hii ni historia ambayo itaandikwa katika wino wa dhahabu, ni historia ambayo itaandikwa katika vitabu vya kumbukumbu kwamba tarehe hii katika uwanja wa Julai 5, 1962 Usma walibeba kombe, na hili ni kombe ambalo litaimbwa, litasomwa na vizazi na vizazi, ikiwa ni kwa mara ya kwanza timu kutoka Algeria Usma, timu iliyoanzishwa 1937, na sasa ndoto yao imetimia. Ndoto yao ilikuwa ni kubwa sana kuchukua ubingwa, licha ya kwamba katika msimamo wa ligi si wazuri, lakini sasa ndoto imetimia na hawa ndio mabingwa wa mwaka 2022 2023.
Fainali imetamatika na fainali imewapa faida USM Alger kuwa mabingwa, na sisi pia hatuna la ziada. Tayari mabingwa wameshajulikana. Hii ndiyo tamati ya michuano ya kombe la shirikisho. Hii ndiyo tamati ya burudani kutoka kwa upande wa kombe la shirikisho, lakini mwisho ndiyo mara zote huwa mwanzo wa mambo mengine mazuri kutoka TV3, kutoka katika soka la Afrika. Kwa uzuri kabisa umeshuhudia michuano hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hapa tulikofika ndiko kwenye fainali na ndiko ambako tumefikia mwisho, lakini kufikia mwisho ndiyo kuashiria kuwa mwanzo wa chanzo. Kesho ni fainali nyingine sasa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Al Ahly dhidi ya Wydad Casablanca, Wydad Athletic Club, mechi ikipigwa katika uwanja wa kimataifa wa Cairo, na mechi hiyo itakuwa live kutokea katika uwanja wa kimataifa wa Cairo. Mechi itakuwa live kupitia TV3 ndani ya Star Times kwa lugha adhimu ya Kiswahili, na mechi itakuwa saa 3, lakini uchambuzi utaanza saa 2 kamili za usiku. Hatuna la ziada. USM Alger mabingwa wapya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu 2022 2023. Tagato James Tagato, sauti ikiwa inasikika kwa uzuri kabisa. Gervas Morris amesikika kwa uzuri. Usiku mwema, alamsik.